Alikuwa na hiyo shida. Haleluya. Akaona ile kitu tu nitafanya, nitaweza kujipenyeza kwa hawa watu na niende niguze pindo la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sifai kusimama hata karibu na Yesu nimwongeleshe, hata sifai kumkaribia kama wale watu wenye wamemkaribia, hata sifai kusimama kwa hii umati, kwa sababu akisimama miongoni mwa ile umati watu wataanza kumtoroka juu ya harufu. Bwana Yesu asifiwe. Alijipenyeza akaenda akaguza upindo kwa imani. Alipoguza upindo, Yesu aliuliza, ni nani amenigusa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo hii kwa imani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani hii inasimamia damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaichukua katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Tunachukua hiyo divai kukuwa ni ile damu ya Yesu iliyomwagika. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mkate kukuwa ni mwili wa Yesu, vile alichapwa, vile alifanywa aje. Bwana Yesu asifiwe. Akadungwa na mkuki, akatemewa mate. Sasa ile ni mwili yake tukiwa tunaipokea. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ukiamini leo hii kama ule mwanamke vile aliamini, kuna jambo leo inaenda kuondoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Kuna mlango inaenda kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Kuna shida inaenda kuondoka kwenyu katika jina la Yesu Kristo. Kuna vile nyota zenyu kwenyu zilikuwa zimekamatwa zote, sasa kupitia kwa kupokea hiyo mwili wa Yesu na damu ya Yesu, nyota yako inaenda kufufuka katika jina la Yesu Kristo. Na itakapong'aa, haleluya, utaweza kusaidia wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Meza ya Bwana sio kitu ambayo tunaikunywa kila siku, ni kitu ambayo inakuja Mungu akishatuzungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu inaweza ikamaliza mwezi moja, mbili ama tatu ndio tuweze kuipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo hii chukua hii siku ikiwa ni siku kubwa, nataka utembee na malaika, utembee na maserafi, utembee na makerubi. Toka kidogo katika dunia, anza kutafakari ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafakari tu mbinguni, tafakari Mungu, tafakari maserafi, makerubi, jinsi wanavyopeperusha mabawa yao mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Tafakari jinsi ilivyo, jinsi Mungu alivyo na nguvu, nguvu zake zinatoshana aje. Bwana Yesu asifiwe. Ana nguvu kiasi gani? Mahali popote uko na ugonjwa itapona katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kwa imani. Haleluya. Hata kama hiyo ugonjwa ni ugonjwa ya aina gani, itapona katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uichukulie tu kama ni mchawi alikuroga. Kuna ujumbe nimesikia, sijui kuna picha mahali kwa huyo mtu basi ni mrogi original. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna picha yako mahali kama hiyo, wakati unapokea hii damu ya Yesu na mwili wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe, ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Mahali umefungiwa, mahali maisha yako imefungiwa, kama ni nyungu, wale wachawi waipate imepasuka katika jina la Yesu Kristo, na picha yako haiko, imetolewa na malaika. Pigia Mmeweza kuona Pastor Edwin alikuwa amevaa suti ya purple. Purple inamaanisha ukombozi. Zile boma nyingi zenye nimeenda kuomba, mara mingi nilikuwa natumia sana purple na red. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote kuna huyo malaika wa purple, wewe hey, anajua kupigana na vitu inaitwa majini, wachawi, waganga. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna siku tena nitafunza kuhusu hizi maagano, kwa sababu kuna watu wako na hizi maagano lakini hawajui wamebeba nini kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui ni nini wako nayo. Haleluya. Hizo maagano kabla mfunge mnafanyanga aje? Eh? Mnaombea, si ndio? Alafu unafunga, si ndio? Haya, ukienda nyumbani, si mimi najua utatolea hapo nyuma, si ndio? Ukitolea hapo nyuma uweke kwa bag, ukifika kwa nyumba unafanyaje? Unatupa huko kwa besheni? Unafanyaje? Unaikunja vizuri? Unafanyaje? Ehe, huyo ni Wamboi, Nabii Wamboi. Yes, Jane Rose. Ehe, Jane Rose hapo anajifunga tena akiwa kwa nyumba, anaitakasa, anaomba, alafu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuosha. Eh? Eh. Jioni ukilala unakula nayo mjulu mara mingi. Ama oh, unaomba. Ni ile sikuwa nimesikia hapo. Oh yeah. Sikuwa nimesikia hapo. Nilikuwa nimesikia ati unafunga unakula nayo mjulu. Hiyo ndio nilikuwa nimesikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafanya aje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaiweka vizuri. Haleluya. Kama ni kachafu unakafua, unakaanika vizuri sana na unaanika mahali penye watu watapita wakirusharusha midomo. Sasa alafu unaiweka vizuri na hauiweki karibu na mahali unalala, si ndio? Kuna wale sana sana wako na hiyo kasingo room, unapata tu mtu ameekelea juu ya kitanda pale ama ameweka kwa nini, utaanza kusikia hazina ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na inastahili ikuwe na ujumbe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo papo, sicheze na papo. Haleluya. Hata Yesu wakati alikuwa anakaribia kwenda kusulubishwa, walimfunika vazi ya papo. Papo inamaanisha ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ameshaleta ukombozi hapa kanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ukuwe na imani. Imani tunaipata ndani ya Hebrews 11:1-3. Waibrania 11:1-3. Hapo tunapata imani. Inasemaje?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Ukuwe na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kama saa hizi kuna vile leo tumeambiwa mambo mingi na ni mambo yenye kwa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa saa hii hauna, labda kuna huduma imekushukia, labda ya baraka, na baraka yenyewe kwa saa hii hauna. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani kwa mambo ambayo unayatarajia kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndiposa uweze kupokea hii mwili wa Yesu na ikamilike kwako, kuwa na imani. Huenda unaipokea, labda kuna vile ulikuwa umefungwa upande wa wewe kupata kazi, ama wewe Kukuwa na amani labda kwa ndoa. Tunaona tumetembelewa na huyo malaika wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wakati unapokea hiyo mwili wa Yesu, Mungu anaenda anafagia kila kitu. Na kuna mahali nikiwa tu pale niliweza kuona ni kama hapa panamopiwa. Niliona ni kama watu hawayuko, lakini kunaoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni kumaanisha Mungu bado huyo ni jao. Haleluya. Akiwa anafanya nini? Anaosha, anatakasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa na hiyo rejection, kuna kitu Pastor Edwin ameongea kuhusu hiyo rejection. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo rejection inaenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaanza kukubalika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wako hataita mtu mwingine babe na sweetie. Ni wewe sasa atafanya nini? Ataita. Bwana Yesu asifiwe. Atakuvumilia hata kama uko na tumbo kubwa. Haleluya. Amen. Haya. Tuko na ingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na ingine, msamaha. Haleluya. Tuko na msamaha. Msamaha lazima usameheane, usipate mwili wa Yesu kama kuna watu umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu umebeba kwa roho yako, usipate mwili wa Yesu. Hakikisha leo hii kabla tuweze kupokea hiyo mwili wa Yesu umeweza kusameheana. Na msamaha inatoka ndani ya Mark 11:24 to 25. Gives life, inapeana uhai. Hiyo na hiyo ya kuponya incurable sicknesses, hiyo ni same, si ndio? Kwa hivyo inapeana uhai. Alafu na gani ingine? Inafungua milango iliyofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Milango yenye haifungukangi, ile mlango ile ngumu yenye haifungukangi. Bwana Yesu asifiwe, inafungua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. It opens closed doors. Alafu tuko na ingine, it brings people together. Amen. Inaleta watu tena pamoja, kuna kuwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapata hii Holy Communion, na wacheni niwaambie kuna kitu moja yenye bado mjajua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati, sijui kama unajua uko Illuminati ama kwa devil worshiper. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu mwenye ako kwa devil worshiper akipeleka mtu huko mmoja, si analipwa sana? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe je, ukileta mtu mmoja kwa nyumba ya Mungu, kama wale wanalipwa sana, na wewe Mungu atakutendea nini? Bwana Yesu asifiwe. Shida yenu ni kuoga tu asubuhi, hata huwezi ambia jirani twende church. Haleluya. Unaoga, unajitayarisha, unatoka peke yako ukienda. Haleluya. Angalia huyo rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwenye unajua, hata ikiwezekana huyo jirani yako, anza kumuongelesha. Alafu kuna wale watu wako na agano. Bwana Yesu asifiwe. Unapata umeleta mtu kwa kanisa, ule mtu, kuna wale wako na hiyo ya kupanda na kumea. Amen. Unaleta mtu church na huyo mtu anadumu. Hebu tuone wenye wako na hiyo. Umeileta mtu church na mpaka saa hii bado wako church. Ai, wapigie makofi. Wa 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 wa. Huyo ni mtu ako na nini hiyo ya kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Haya, alafu kuna hawa uko na ndio unaweza leta mtu church, lakini wiki moja amefanya nini? Ameenda. Hebu tuone hao ni waombee leo. Wewe ni mkono juu, hakuna mwenye atakuchapa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes, unaona hapo Teacher Millicent. Yeye ana bahati ya kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone mwingine. Hauna bahati ya kupanda. Umeleta watu lakini wale wenye ulileta hawayuko sahi. Hebu tuone. Eh? Yes, Bosbori. Bwana Yesu asifiwe.
Na Mungu aweke ndani yako hiyo ya kupanda. Sawa sawa. Wakati unaleta mtu, yani ukiangalia uone ako pale, hiyo ni kitu kubwa sana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tena ni baraka kubwa sana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tena inaonyesha uko na kibali kubwa sana mbinguni. Hebu kuanzia leo mjaribu. Haleluya. Hao wenye wanaletanga na hao watu wanaenda, ndio hao watu wenye wanashika samaki vizuri, samaki inaponyoka tena inarudi wapi? Kwa maji. Lakini hao wenye wanaleta na wanapanda ni wale wenye wanashika samaki na ile samaki wanaenda nayo wapi? Kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo kitu tafadhali usibebe wokovu peke yako, saidia hata uko nje. Bwana Yesu asifiwe. Patana na rafiki yako, patana na mwenzako, muonyeshe kanisani, mlete kwa nyumba ya Mungu, mkule pamoja kile ambacho unakula katika hiyo nyumba ya Mungu. Usiwe tu unakuja peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu muumba wa mbingu na nchi atakubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kitu ingine kuhusu hapo inaleta watu pamoja. Labda hapa kanisani kuna mtu alikuwa, tafadhali, kuna kitu isikuwe iko hapa. Usikuwe uko hapa kwa kanisa na kuna mtu umekasirikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu umekasirikia, kuna mtu unachukia, kuna mtu hamuongeleshanangi, ati mmefuriana, na unatarajia kupokea hii mwili wa Yesu na damu ya Yesu, ukawa ukijua ikiingia kwa mdomo yako utasikia tu hiyo ladha ya sukari na uende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile itakamilika kwako. Amen. Hakikisha umesameheana. Bwana Yesu asifiwe, ndio muweze tena kuwekwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kitu ingine inaosha dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Inaosha dhambi zetu kupitia kwa hiyo mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Kwa hivyo leo unaenda kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona tumeambiwa leo ni siku ya agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kusamehewa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo nimemaliza. Nataka tu pa mwisho Zaburi 23. Zaburi 23 verse 5.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tumeandaliwa meza. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo meza unaenda kuipokea. Haleluya. Mungu anaenda kukuandalia meza mbele ya watesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye walikuwa na kuongea mbaya, sana sana wenye wanaongeanga watu vibaya, si ni nyumbani, pande ya nyumbani sana sana, mtu anakuita haka, mtu anakuita hiki, mtu anakuita sijui aje. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuandaliwa meza mbele ya watesi wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utaandaliwa meza mbele ya watesi wako, wale waliokutesa, wale wameishi kukukanyangia chini. Alafu unajua ujuangi mwenye anakukanyangia. Unajua mwenye anakukanyangia wakati unafika tu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Anakuanga wa kwanza kufika kwa hiyo boma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na anakusalamia salamu zingine mzito sana. Hey, zile za kukumiss. Kumbe haujui hiyo mkono ni nini amepaka. Uzuri sisi nasi Mungu alituchanua, tuko na maji yetu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Tukiombea chumbi yetu tuweke mavases. Haleluya. Wakikuja kutusalamia inawarudia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anaenda kukuandalia meza mbele ya watesi wako. Wale wenye wameona ukihangaika, wameona ukiteseka. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa wanafurahia wakati ulikuwa unateseka na kuhangaika. Waliona ya kwamba hakuna kitu mzuri inaweza ikatokea kwako. Sasa ni wakati Mungu anakuandalia meza mbele ya watesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Barikiwe sana, tusimame.